Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana news ambazo zimeenda kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuchukuliwa kwa uzito, naweza nikasema, kwa sababu direct zimekuwa zikiwahusisha ma celebrity wakubwa sana kutokea katika industry ya music kutoka hapa 255, ambao of course wamezidi kuwa gumzo kila siku, na chochote ambacho wanakuwa wanakifanya au ambacho kinakuwa kinawafika basi huwa kinaenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wanakiangalia kwa uzito kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wako na cloud kubwa ya watu na wamezidi kuwafuatilia kila siku. So kuna big issue ambayo ikiwa inamhusu Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbuka hawa watu wawili bwana wako katika uhusiano wa kimapenzi na kuna drama nyingi sana ambazo zimekuwa zikitokea kwenye uhusiano wao wa kimapenzi na vitu vingi sana ambavyo of course vimekuwa vikiwa vina impact chanya, lakini pia kuna vingine ambavyo vimekuwa vikitokea vikiwa vina impact ambayo ni hasi kwa namna moja nyingine. Lakini kuna hili ambalo limeweza kuwa ni gumzo hivi sasa na kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imeonyesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu bwana amezidi kuelevate na kukua katika engo ya music kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunaona makubwa ambayo anazidi kuyafanya katika industry ya music, na hii ni proof ile ambayo inatuonesha kutokana kwamba ngoma zake pia kwenye digital platforms zimekuwa zikiangaliwa kwa asilimia kubwa sana. That's why tunaona ngoma kama Sukari since ilipotoka mpaka right now iko na views takriban kama milioni 100 hivi plus ambao wameweza kuitazama. So hii inakupa notification ya kujua kwamba kweli mziki wake unazidi kwenda viral na kuweza kutazamwa na idadi kubwa ya watu. Lakini pia katika shows ambazo anakuwa anaziperform obviously zinakuwa zinajaza cloud kubwa ya watu, lakini pia watu wanakuwa na uwezo wa kuimba nyimbo zake neno kwa neno. Hicho ndio kitu ambacho of course kwa msanii yote basi huwa anapenda vibe, na mara nyingi huwa anapenda kwamba kusema ni kama vile wanakuwa wanakaanga chips, yani ule mlio wa watu kuwa wanaimba nyimbo zake neno kwa neno inakuwa ni vibe fulani hivi ikidedicate kama vile wanakuwa wanakaanga chipsi jukwani. So imekuwa ni pressure sana kwa Zuchu kuweza kuona mziki anaufanya unazidi kukua zaidi. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kutokea ambalo hili of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na hii ni kwamba last time tumeweza kumuona akiwepo kipande cha Comoros na show yake iliweza kubamba sana, kwa sababu watu walianza kwanza kumpokea kwa vibe kubwa, lakini pia pindi ambapo alipandisha on the stage aliweza kutoa performance ya grade A naweza nikasema, na idadi kubwa ya watu iliweza kuvibe naye kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuimba pia nyimbo zake mbalimbali kama vile Sukari, lakini pia aliweza kuimba nyimbo kama Zawadi ambao of course ni nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri sana kipande cha Comoros na watu wengi waliweza kuvibe kwa asilimia kubwa sana. So baada ya kuweza kurudi hapa 255 kuna jambo ambalo limeweza kuibuka, na hili ndilo ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa hichi ambacho kimeweza kumkuta Zuchu nyumbani kwake, na of course kimeweza kumshtusha pia hata mpenzi wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz, kwa sababu hakutarajia au kutegemea kuweza kuona issue kama hizi zinaweza zikamkumba. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo kwelikweli na inazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo direct ikimhusu celebrity huyu ambaye anaitwa Zuchu baada tu ya kuweza kutoka kipande cha Comoros huko kuweza kuperform moja kati ya show ambayo ilionekana ina mapokezi makubwa na ilikuwa ni show kubwa kwa asilimia kubwa sana. Baada ya kutua hapa 255 bwana, kuna jambo jipya ambalo ameweza kukutana nalo nyumbani kwake ambako alikuwa na stay, nikizungumzia Madale, ambako hapo bwana alikuwa ametoka kupapanga couple days ambazo zimeweza kupita. So baada ya kufika bwana pale amekutana na surprise nzito ya kuweza kuonekana kwamba maji bwana yameweza kuvamia nyumbani kwake, na hichi ni kitu ambacho of course kipo kwenye maisha ya kawaida, kama nyumba ikiwepo katika mazingira ambayo si mazuri, basi of course kuvuja na kuingiwa kwa maji ni jambo ambalo la kawaida. So kwenye ghorofa ambalo anaishi Zuchu kuna problem hiyo ambayo imeweza kumkuta ya nyumba yake kuweza kuvamiwa na maji, na wengi wakidai ni kama vile chanzo cha location yake ilipo nyumba yake, huenda pia mafuriko anaweza kapita na akamkuta na vitu kama hizo. So hiyo video ameweza kuishare katika upande wake wa Snapchat, ambako so many times amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kimeweza kumuibua Diamond Platnumz huko aliko na kuweza kumpa ile alert na kuweza kumpa woga, naweza nikasema kuweza kuona kwamba huenda kikatokea kitu kikubwa zaidi kipindi ambapo akiwa amepumzika, labda kipindi cha usiku na vitu kama hizo. So hii bwana inaonekana imeweza kumpa hasira sana Zuchu na kuweza kufanya moja kati ya surprise nzito ambayo hii ndio ambayo imekwenda kuwashtua idadi kubwa ya watu baada ya kuweza kufanya so Out ya nyumba yake nyingine mpya ambayo hii huwa mara nyingi anadai kwamba ndio nyumba ambayo ilikuwa ni ya ndoto yake, na akiwa na wish, akiwa kifumba macho basi huwa anaiona kwenye akili kwamba okay, I have the house ambayo inakuwa na muonekano kama huu. So hii sold out aliyofanya imekuwa ni ya kishindo kwa asilimia kubwa sana, na of course imeweza kuprove na kuweza kuonesha kwamba kweli bwana mziki unalipa kwa asilimia kubwa sana, haswa mziki ambao anaufanya Bongo Flava unalipa, kwa sababu Zuchu kaingia kwenye record label ambayo of course imeweza kumpush mpaka right now alipo kipindi cha 2019 hivi, ambako hapo ndipo ambapo tulipoanza kuona akifanya kazi zake mpaka right now. Amekuwa ni mtu ambaye anapiga kazi back to back na amekuwa akitoa hits back to back. So zile pesa ambazo anakuwa anatengeneza katika shows, lakini pia kwenye digital platforms na kwenye vitu mbalimbali zile ambazo anakuwa anazipata kwenye ma endorsement na sehemu zingine tofauti tofauti, ndizo ambazo tumekuja kuona kwamba kweli impact yake ameweza kufanya hii, kwa sababu of course kukaa sehemu ambayo inakupa peace of mind ni jambo zuri sana. Nakumbuka kwamba Zuchu hata mamake mzazi pia Khadija Kopa alishaikiri kwamba Zuchu ni mtu ambaye so many times anapenda kukaa nyumbani, kukaa home, kwa sababu ameshazoea hivyo na sio mtu wa kupati sana na vitu kama hizo. So hata kumuona kwamba ana stay sana nyumbani, hiyo ni tabia yake ya kawaida, kwa sababu pale ndiko ambako anapata peace of mind, lakini pia anakuwa more creative kutaka kuangalia vitu vipi ambavyo vinaweza vikaongeza impact katika nyimbo yake. That's why tunakuwa tunaona ni mtu ambaye ana creativity tofauti tofauti, kama ngoma yake ya mwisho ambayo ametoka kufanya na Toss ama inaitwa Siji, lakini pia idea kama ngoma Sukari, Zawadi, hivyo vyote vimekuwa vinaonekana kwamba vinahitajika utulize akili kweli kweli. Na kwa Zuchu amekuwa akifanikiwa 100% kutoa mziki ambao unakuwa grade A na watu wamekuwa wakivibe kwa asilimia kubwa sana na kupenda ile creativity ambayo anakuwa anaionyesha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana, of course imeweza kumfurahisha sana, naweza nikasema Diamond Platnumz, baada ya kuweza kuona kwamba amefanya purchase na kuweza kubuy moja kati ya dream house zake kubwa sana, kama hapo unavyoiona, moja kati ya house ambayo imekaa Kinyamwezi na of course ipo katika mazingira ambayo ni cool kwa asilimia kubwa sana, ambayo hapa bwana ataweza kufanya decision ambazo huenda zikawa ni nzuri zaidi za kuzidi kuexcel katika engo ya music, lakini pia kuwa mkubwa zaidi kila siku. So hii kitu inazidi kuongeza kitu cha kitofauti sana kwake, lakini pia kumfanya pia ajikute anakuwa proud sana na Zuchu na kuweza kuona kwamba kweli Zuchu anazidi kukua kila siku na engo ya music imekuwa ikimlipa vile ambavyo yeye ana deserve kwa sababu ya ile juhudi ambayo anakuwa anaiweka, lakini pia na kuhakikisha michongo yake inakuwa inanyoka kwa kiasi kikubwa sana katika engo ya music. That's why ile hard work anaiweka ni kama vile anazidi ku paid off kila siku, kwa sababu anazidi kuachieve vile vitu alikuwa ana admire. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.